Yesu Kristo asifiwe. Tunaliona kabisa ili agano limetajwa katika Yeremia sura 31 mstari wa 33, bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli, na baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa wangu. Lakini ukiona katika Yeremia 24 mstari wa 7, Mungu anasema atatupa moyo wa kumjua yeye. Kwa hiyo agano letu katika agano hili, Agano Jipya la milele, ni sisi wanadamu, anatupa Mungu sasa mwenyewe moyo wa kumjua. Yaani kila mmoja atakuwa na nafasi ya kupaingia patakatifu. Haleluya. Zamani walikuwa wanaenda makuhani tu, wanaenda mitume, wanaenda manabii, ili kumkaribia Mungu, kuzungumza na Mungu. Sasa hivi tumepewa nafasi na Mungu binafsi, kila mmoja anaweza kumkaribia Mungu. Ndio maana Yesu Kristo kufa, lile pazia la hekalu likapasuka, ili kila mmoja aweze kuhusiana na Mungu. Hilo ndilo agano la Mungu ambalo ni Agano Jipya. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa ulifahamu Agano Jipya. Mungu ataachilia ufahamu wa kila mmoja, awe ni mkubwa au mdogo, ukiendelea mstari wa 34, wa kila mmoja kumjua Mungu. Haleluya. Nitakusomea hapo. Kwa hiyo agano la kwanza anakupa moyo wa kumjua Mungu. Watu wengi hawamjui Mungu, ndio maana hao hata wanapitia changamoto hawaelewi wanafanyaje, kwa sababu hawamjui Mungu. Ukimjua Mungu kila kitu kitakaa sawa. Cha kwanza mjue Mungu.